Wakenya, share hii video kwa group za matanga, share hii video kwa group za chama, share hii video kwa group za makanisa. We are finished, we are cooked. Kenyans, kama mnataka kuona shetani akisimama, anasimama kwa hii nchi, and I'm not lying to you. Our country has been sold out. I have confirmed strangers have come here, they have bought 530 acres of land. The same same place pali apparently Solai Dam ililipuka tu, nothing happened, ikaua watu. Hiyo shamba ndio imenunuliwa. It was not coincidence, na hiyo Solai Dam haikulipuka tu, wanajua wenye walilipua. President Ruto, you have sold us out. The same way the president of Argentina went to pledge allegiance, you also went to do the same. Sifuna, if you really care about Kenyans, Babu Owino and the rest, and even Gachagua, you have to start voicing this, and these people need to go back home. Either we are going to face what Argentina is facing right now, or Palestine is facing. Endelea kunyamaza tukifikiria ni
Sai guys, hata mseme AMKENI KENYA inauzwa. How are we going to help? Like tutaenda kusimamisha aje Kenya kuuzwa? Because according to me, Kenya iliuzwa kitambo sana. Kenya iliuzwa kitambo sana because saa hii si almost nusu ya Kenya iko owned na Wasomali. Nusu ya Kenya iko na Wasomali. Ukienda na huku Kitui side za Ukambani, kuna places zenye watu hawakai, ni Wasomali wamechukua hizo places, na actually wanachukua by force to an extent of utapata Msomali anaua mwenye mkaaji wa hiyo place, wa hizo vijiji, wakichukua places, wakichukua hizo maarea. Who is to be blamed? Si Gen Z, si wa Kenya sisi, ni viongozi wetu, because hizo side za Kitui kukichukuliwa na hao Wasomali, machief wanakuanga aware of it. I think like 2 years ago kumekuwa na hiyo kesi ya Wasomali wameua watu huko, na wakati waliulizwa wakasema aje, watu wawili tu ndo nyinyi nakasirika, watu wawili ndo nyinyi, watu wawili wameuliwa wakanyang'anywa maboma zao na mashamba, and then the villagers, the chief, the wazee, the elders wakakusanyika na those Somali people, wazee wakauliza the leaders, the viongozi na chief, watu wawili ndo nyinyi nakasirika. The villagers were there, couldn't do anything because these people wako na backup kutoka kwa hao viongozi wanajifanya as if they care. Unaona? Sai whether tuamuke, whether tulale, Kenya in the future Kenya itakuwa kama Palestine na Israel. Kenya itakuja kukuwa na hiyo vita. Because sai kuna Wasomali wa Kenya, but kuna hao Wasomali wamekuja tu mission yao ni kuchukua Kenya, kutaka uongozi ukuwe wao. Tutaendelea hivi, tutaendelea hivi, very soon tutaingia kwa trap ya kuchagua tu president akuwe ni Msomali Kenya, and that will be it. Sipendi kuingilia politics, but in the future Kenya itakuja kuwa kama Palestine na Israel. Itakuja kukuwa na hizo vita. Yeah, itakuja kukuja because kama mtu anaweza chukua, si Msomali amezaliwa, si Msomali Mkenya, ni Msomali ametoka kwao sahi akiwa mzima. Kama anaweza enda huko Ukambani achukua piece of land na auwe mwenyewe na afanyiwi kitu, nini kitafanyika? And these people wana brag kwa mtandao fearlessly, wanasema kabisa aje, Kenya ni yetu and nothing will do about it. So sahii tutafanya aje? Tuamuke tuende kwa barabara ati sijui kina nani wanauziwa sijui wapi? Wacha wauziwe, hata vijana wapate kazi, because we can't do anything. The only thing Kenyans tunafanyanga ni eti Gen Z wanakusanyika, wanaenda kwa barabara, wanaenda wanauliwa. Wakiuliwa je? Hizo plani mnaenda kupinga pinga kwa barabara mkiuliwa, bado zinaendelea. The other day Finance Bill 2024 ilipeleka vijana kwa barabara, walikufa wengi sana. Till today hawajaipata justice. Then what happened? The bill ilipitishwa. Again, mkaenda kwa barabara kupinga sijui Adani asipewe sijui deal airport sijui nini. Kulienda aje? Mulipiga some youths waliumizwa, but again Adani bado ako Kenya akifanya biashara zake kama kawaida. Hata after kufukuzwa wapi, Adani amefukuzwa mambo like anajulikana, Adani bado ako Kenya anafanya ma investment zake na ambazo atazifanya for more than 30 years. So cha muhimu ni gani? Tunyamaze because these things zenye tunapigania, our leaders should be the one defending us. But our leaders are the one wanauza hizo maland. The other day huyu honorable mwenye amezikwa juzi, Alikuwa anaitwa nani mwenye amepata accident na ndege? Ng'eno. Si alikuwa anapigania watu wa kwao huko wakinyang'anywa mashamba, wakiuliwa? Si Ng'eno alifight for those people sana wakinyang'anywa? Nakumbuka that trending clip akiuliza askari, "Mnaua watu kwa nini? Wanachukua mashamba," si ndio? Na si hizo mashamba zinanyang'anywa Wakenya wenyewe, zinauziwa other peoples to do business. Hizi mashamba mnaona zinauziwa sijui wa Israel, sijui kina nani. Hizo mashamba ni za Kenyans, wamenyang'anywa by force. Because tell me why a Kenyan born in Kenya, mtu na ambaye mama grandparents wake walipigania the freedom of this country, mtu na ambaye ma grandparents wake waliteswa during colonization, waliteswa, your grandparents waliteswa, wakafight, some of them wakapoteza life zao hadi hii nchi ikapata independence. Tell me why mtu kama huyo sahii utakuwa huna shamba, but someone mwenye ametoka another country, utapata hata kuna Wahindi wako na mashamba, not wa, kuna Wahindi wa Kenya. Nikisema Wahindi, nikisema Wasomali, nasema those wenye si wenye ni non-Kenyans. Kama ni Msomali Mkenya, we ni Mkenya. We ni Mwindi Mkenya, we ni Mkenya. Naongelea those wenye wamekuja. Utapata sahi kuna someone from hata China. Utapata Mchina ako na big piece of land in Kenya more than a Kenyan. Utapata a Kenyan somewhere ako tu kwa street, mbele wala nyuma ana. Hana hata shamba, hata hana place ya kwenda kulima. But kwa kijiji yake, place amezaliwa, place ambayo wazazi wake wamezaliwa ama grandparents wake wamezaliwa, utapata ile place kuna hata Mchina anaown land there. How did that person own a land wakati the person the hata sijui niseme aje. So wewe tukiamka tuanze kupigana pigana, inamaanisha tuende kwa barabara, another youths wauliwe. Wakiuliwa and then damu zinamwagwa and then wengine wanakatwa miguu kwa barabara and then the other maandamano ilileta hasara both kwa serikali, both kwa wananchi, youth, kwa maGen Z. Tunakumbuka huyo askari alilipuliwa mkono. Imefika mahali politicians wamegeuza vita inakuwa between askari na Wakenya, forgetting that our askari are just Kenyans. They are working on orders. It's not wanafuata orders. It's not like they agree on everything. It's not like they are at fault. But inabidi wakubali. Askari wamegeuzwa wauaji because if they disobey, consequences zitakuwa tough kwao, so they have to obey. And we will be thinking that askari wanasikianga vizuri wakifanya hizi mauaji kwa barabara. No, they regret a lot, but they can't do anything. Politicians are the one to be blamed because wakati nilienda kwa ballot box nikachagua president, nikachagua my MP, my whatever, nilichagua those people believing that wako capable of protecting me and my rights, but they are not. Wanajaza tu tumbo zao kwanza. Uzuri hizo vita zikianza, those officials ndo huwa wanatakiwa wa kwanza. Hii hata mliona Palestine whatever, wakati hata Iran mumeona, wakati vita inaanza hizo ma missiles zinatupwa kwa maboma za hizo za hao ma officials kwanza. So hizi vita zenye hii whatever is happening in Kenya, politicians wana whatever they are planting now, kitu wanapanda saa hii ikileta mazao, hiyo mazao itakuliwa kwao kwanza. Because a politician mwenye ana care about familia yake haezi kubali kwa area yake shamba iuziwe. Hata yeye mwenyewe haezi kubali kuuzia outsider shamba. Ati mtu anatoka Israel anakuja kufanya farming Kenya. Like unatoka Israel unakuja kufanya farming Kenya. What about farmers in Kenya? What happened to Kenyans? Because in Kenya hakuna anything. In Kenya hatufanyangi biashara zingine. The only thing we do, Kenyans are farmers. What happened to our own Kenyans? Ifike mahali ya wengine wapewe the opportunity to be farmers in Kenya. Del Monte ndo ile pale. Yes, guys, Kenya iliuzwa kitambo and there's nothing we can do about it. The only people who can change whatever is happening ni politicians. Yeah, wanaweza change whatever is happening.
If politicians hawataki kuingililia, sisi kama Wakenya hatuna uwezo, hatuna power. The only power tuko nayo ni kwenda kwa barabara tuandamane kiujinga ujinga, tuuliwe pale kwa barabara, shwa shwa, tushutiwe fua fua fua. That's it. Nani ako ready kwenda kwa barabara ati auliwe juu ya sijui whatever? No, it's not me. Acha wauze. Eh?